Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu unakuwa nawe pia ni sehemu ya familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Nikushukuru zaidi pia wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na moja kwa moja nitakuwa nasoma comment za wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia Zoomer Online TV, lakini pia tutakuwa tunazifanyia kazi ama tunafanyia kazi maoni mbalimbali ambayo yanatumwa na wadau wetu mbalimbali wanaoifuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi. Basi ni kujuze taarifa ambayo niko nayo, lakini kubwa leo nimekuletea kuhusiana na ishu nzima ya zile rekodi ama ile rekodi ya kibabe ya klabu ya Wekundu Msimbazi pamoja na klabu ya Young Africans, ikiwa ni baada ya michezo mitano kuchezwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022 2023. Na tuanze hivi. Mpaka sasa klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kucheza mechi tano sambamba kabisa ama sawa kabisa na klabu ya Young Africans, ambapo katika mechi hizo zote tano ambazo timu zote hizi mbili zimeweza kucheza, zimeweza kuweka rekodi ya kibabe sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa kila kitu zimekuwa zikifanana. Kwa msimu huu unaonekana kuwa mgumu zaidi kwa klabu zote mbili, klabu ya Wekundu Msimbazi pamoja na klabu ya Young Africans, na inaonekana katika nafasi ile ya kwanza wamekuwa wakipishana mara kwa mara, mara wanashika Yanga, mara wanashika Simba, lakini ndivyo ambavyo imeweza kuwa. Kwa hiyo wamecheza tayari mechi tano kila timu, kwa maana ya Simba wamecheza mechi tano, lakini pia Young Africans wameshacheza mechi tano, huku Simba ikishinda mechi nne pamoja na Young Africans pia ikishinda mechi zake nne. Lakini timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga tayari wamekwisha kudraw ama wameshaweza kupata draw kwenye mechi moja moja, huku wakiwa hawajapoteza mechi yoyote, yani kwamba hawajafungwa kwa maana ya kupoteza zile pointi tatu muhimu ambazo wamekuwa wakizitafuta katika mechi hizi tano ambazo wamekwisha kuzicheza. Lakini kwa upande wa Simba magoli ambao wameweza kufunga ni magoli 11, na kwa upande wa Yanga pia magoli ambao wameweza kuyafunga ni magoli 11. Tofauti sasa ndio inakuja hapa. Huku kwingine kote wamekuwa wakifanana kwa rekodi, lakini rekodi yao inakuja kubadilika kidogo kwenye idadi ya magoli ya kufungwa, ambapo klabu ya Simba imekwisha kuruhusu magoli mawili huku klabu ya Young Africans ikiwa imekwisha kuruhusu magoli manne. Hivyo inapelekea klabu ya Simba kuwa na pointi 13 ikishika nafasi ya kwanza, huku Young Africans ikiwa nafasi ya pili ikiwa nafasi ya pili na pointi zake 13. Pointi zinalingana, lakini wanatofautiana kwenye idadi ya magoli ya kufungwa, hivyo inampa nafasi Simba kuweza kukaa kileleni ama kuwa pale kwenye nafasi ya kwanza. Mpaka sasa klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kucheza na Geita Gold mechi yake ya kwanza, ambapo ilitoka kwa bao 3-0, ikacheza na Kagera Sukari ama Kagera Sugar na kuifunga bao 2-0, huku ikicheza na KMC mechi iliyokuwa ngumu na kuweza kutoa sare ya bao 2-2, alafu ikakutana na Tanzania Prisons ambapo iliweza kuifunga goli 1-0 na imemalizana rasmi na Dodoma FC kwa kuichapa goli 3-0. Huku kwa upande wa Yanga wao tayari walikwisha kucheza na Polisi Tanzania na waliweza kushinda bao 2-1, lakini pia walikutana na Coastal Union ambapo waliweza kushinda kwa bao 2-0, alafu wakakutana na Azam, mechi ambayo ilikuwa ngumu pia, na wenyewe wakatoa 2-2 sawa na Simba walivyokutana na KMC. Lakini pia wakakutana na Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar tunasema hivyo, wakaweza kuwapiga 3-0 kama vile ambavyo Simba iliweza kuwachapa Dodoma ama iliweza kuwachapa Geita Gold, alafu wakakutana na Ruvu Shooting mechi ya hivi karibuni ambapo waliweza kushinda kwa bao 2-1. Hizo ndo takwimu ambazo nimekuletea, lakini nikujuze pia wafungaji ambao wamekuwa wakiwainua mashabiki kwenye mechi hizi ambazo tayari timu hizi zote mbili zimekwisha wahi kucheza ama zimekwisha kucheza. Kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Moses Phiri ndo anayeongoza kwa mabao 4, lakini kwa upande wa Young Africans kuna mtu mzima Fiston Kalala Mayele akiwa anaongoza kwa goli 3.
Alafu upande wa Simba ambaye anashika namba 2 ni Habib Kyombo ambaye tayari amekwisha kutupia mabao mawili ama magoli mawili nyavuni, huku kwa upande wa Young Africans anayeshikilia nafasi ya pili ni Faisal Salum aka Feitoto akiwa na mabao matatu, huku nambari 3 anayeshikilia Augustine Okrah wa klabu ya Wekundu Msimbazi akiwa na bao moja, Clatous Chama pia akiwa na bao moja, alafu Dejan Jojovic mzungu huyu ambaye ametimka rasmi katika klabu ya Wekundu Msimbazi pia akiwa na bao moja, huku Jonas Mkude na yeye pia akiwa na bao moja. Lakini kwa upande wa Young African, Bakari Nondo Mwamnyeto yeye ana mabao mawili, huku Bernard Morrison akiwa na bao moja, alafu Steven Aziz Ki naye akiwa na bao moja, pamoja na Juma Shaaban naye pia akiwa na bao moja. Idadi ya mabao inakuwa ni 11 kwa 11, Simba ikifunga ama ikifungwa ikiruhusu mabao mawili, huku Young Africans ikiruhusu mabao manne, lakini wote wakiwa na pointi 13. Mechi itakayofuata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Simba ni ile mechi ambayo itawakutanisha Simba na Yanga, ambapo huenda ikabadilisha rekodi hizi ama huenda ikabadilisha moja kwa moja haya ambayo tumeweza kuyazungumza moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Ni nani atakayeshinda? Ni pale ambapo Simba na Yanga basi watakutana, ikiwa tu ni baada ya kuweza kutoka kwenye michuano ile ya Afrika ambayo inaenda kuendelea ama inaendelea kwa sasa. Na nikukumbushe mtazamaji wa Zoomer Online TV, kwa sasa klabu ya Simba iko chini ya kocha Juma Mgunda ambaye inaelezwa kwamba ni kocha atakayekuwa hapo kwa muda fulani, wakati klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi ikiwa inamtafuta ama ikiwa katika mchakato wa kumtafuta kocha atakayeweza kuja kuinoa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada ya Zoran Maki, kocha aliyedumu kwa muda mchache zaidi katika klabu hiyo, kuweza kuondoka rasmi ama kuweza kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa klabu ya Yanga basi wao wako chini ya Profesa Nabi ambaye amekuwa na msimu mzuri sana uliopita, lakini pia amekuwa na msimu mzuri huu ambao unaendelea kwa kutokupoteza mechi hata moja. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, lakini ukiweka maoni yako mimi nafurahi zaidi, alafu nakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini nashukuru na nafurahi zaidi nikikuona wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu kubwa ya familia hii ya Zoomer Online TV. Ambaye hajafanya hivyo ama ambaye anatamani, basi anaweza kugusa hiyo subscribe hapo chini, alafu akawa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Alafu pia anaweza akalike, akacomment pia, na comment nitakuwa nazisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikushukuru sana kwa kuwa nami, endelea kusalia na endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.